Wilaya Mbogwe mmepokea shilingi bilioni 61 ndani ya kipindi cha miaka mitatu cha Mheshimiwa Rais, ambazo zimegusa katika maeneo ya maji, miundombinu pamoja na afya na elimu na umeme pia. Leo nipo hapa kwenye kituo chetu cha afya cha Ushirika kwa ajili ya kufanya zoezi moja kubwa tu la kuweka jiwe la msingi, na hii inatokana na shughuli za ujenzi ambazo zimeendelea hapa mpaka kufikia katika hatua hii. Haya ni mapinduzi makubwa kama Mheshimiwa mbunge alivyosema. Tulitunga sheria kule bungeni, maneno yakawa mengi sana. Sisi wabunge mlitusemea maneno mengi sana, lakini mwisho wa siku tulisimama na msimamo, kwa sababu tuliamini kabisa tunaolifanya sio la kuwaumiza wananchi, ni dhamira njema, kipatikane kiasi cha fedha ili tukirudishe kwa wananchi kwa njia nyingine ya maendeleo, ikiwemo ujenzi wa kituo cha afya kama hapa ambapo mnaona leo Ushirika. Kwa kazi tuliyoifanya ilikuwa ni hiyo, ndugu zangu wananchi, na mmeanza kuyaona matokeo. Sasa hapa kukamilika kwa kituo chetu cha afya kitahudumia zaidi ya kata tatu: kata ya Ushirika yenyewe, kata ya Ngemo na kata ya Bugigonzi. Wote watapata huduma katika kituo chetu cha afya cha hapo Ushirika. Zaidi ya watu 35,000 ambao isingekuwepo kituo hichi wangepata changamoto kubwa ya kupata huduma, lakini kinarahisisha utoaji wa huduma kwa kata zingine zote tatu ambazo nimezitaja hapa. Zimeingia fedha zaidi ya shilingi milioni 500. Changamoto zimesemwa, na mimi naomba nikazie hapo hapo alipomalizia mwenyekiti wa CCM wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Fedha hizi zikija ni fedha za umma. Wanapojitokeza watu wachache ambao wanafanya kwa maslahi binafsi, naomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa muendelee kusimamia kupitia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hatua zichukuliwe. Niwapongeze TAKUKURU kwa kazi ambayo mmeichukua katika hatua za awali. Haiwezekani, nimepita humu ndani Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuna baadhi ya maeneo yalikosa usimamizi thabiti, na bahati mbaya sana nimekutana na mhandisi ambaye ni mgeni, ambaye sasa nikaa namshushia mzigo ambaye sio wa kwake, lakini wale wote ambao wamehusika tayari TAKUKURU wamewachukulia hatua, na nimetoa maelekezo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, baadhi ya mambo yafanyike kwa haraka. La kwanza ni wahakikishe ndani ya wiki hii wanatangaza tenda kuingiza kwenye mfumo ili tumalizie fedha iliyobaki milioni 63, wananchi hao waanze kupata huduma kituo chao cha afya. Kwa nimetoa maelekezo kwa mhandisi hakikisha kwamba ndani ya wiki hii wanapandisha kwenye mfumo, wasisubiri. Lakini la pili, kuna baadhi ya maeneo yana kasoro hasa katika milango na maeneo mengine ambao nimeelekeza yarudiwe. Ile eneo la mlango lirudiwe, nimeona kabisa ni mlango ambao hauna ubora, ambao uko chini ya kiwango, na Mheshimiwa DC ni kuombe wewe na timu yako mlisimamie hili kabla hatujarudi tena kwa ajili ya kufungua rasmi yale marekebisho hayo yamefanyika hasa katika eneo la milango. Kwa kweli Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama ambavyo mlichukua hatua, usimamizi uliofanywa na waliokuwepo hapa hawakuitendea haki fedha ya serikali, na hili jambo serikali haturuhusu na hatulikubali kwamba fedha yetu ichezewe kama mpira wa danadana. Hizi ni fedha ambazo wananchi ninyi ni jasho lenu, lazima zikidhi viwango na yale mahitaji ambayo tumeweka kama serikali. Kwa ndugu zangu wananchi wa Ushirika, Mheshimiwa Rais yuko pamoja nanyi na ataendelea kufanya kazi nanyi za kuletea maendeleo. Na hapa kama mlivyoona kituo chetu cha afya hichi kitakwenda kutuhudumia, na maelekezo haya ambayo nimeyatoa naamini yatafanyiwa kazi kwa uharaka, na tunatamani kuziona zile fedha milioni 63 zitumike kwa uharaka, ili Mheshimiwa Rais anatamani kuona wananchi wa Ushirika na kata za jirani wanaanza kupata huduma, tusichukue muda mrefu zaidi. Kwa hiyo hayo ni maelekezo ya serikali ambayo tutayasimamia kupitia ngazi ya wilaya na mkoa kuona utekelezaji wake. Lakini mimi niko hapa Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwenye maonesho ya madini, niko wiki nzima hapa. Kwa hiyo nikiwa naondoa mguu wangu Geita, Mheshimiwa mkuu wa wilaya nitakupigia simu nipate uthibitisho kama kweli mtaalamu ameshapandisha kwenye mfumo wa manunuzi kule, ili tenda zitangazwe tuwapate watu, milioni 63 zitumike, wananchi wapate huduma.
Lakini kikubwa mimi kama mshauri wa serikali Hii tabia sio nzuri. Serikali inajinyima pesa nyingi, inaleta milioni 500, hata kama ukikabidhiwa wewe waziri kwamba zisimamie miradi inaisha vizuri tu. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa maeneo mengine, kwa sababu najua maeneo mengine yapo mengi yenye uhitaji. Watu wetu wale wanaopata bahati ya kusimamia hizi pesa za serikali kuwe na nidhamu, na hatua zinazochukuliwa uwe mfano, ili kusudi na wengine wasirudie kuwa wanazichezea pesa za serikali.
Dr. Samia amefanya mambo makubwa sana kwenye sekta ya afya. Sisi katika mkoa huu na hata wilaya hii haikuwahi kuwa na hospitali ya wilaya. Wakati naanza mwaka 2012 tulianza kutumia kituo cha afya kilichopo pale Masumbwe, tukakipa hadhi ya kuwa na hospitali ya wilaya. Leo tunavyozungumza tuna hospitali ya wilaya, tumejenga makao makuu ya halmashauri na tayari huduma zimeshakwisha kuanza kwa thamani ya zaidi ya bilioni 4.6. Na tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ukiacha madawa na huduma zingine za kibingwa, lakini vile vile ametuletea magari ya ambulance. Kuhusiana na kituo chetu hiki, kama alivyosema mtendaji wetu wa kata, kilianza kitambo kidogo, lakini katikati hapa kilisuasua kwa sababu ya kutokusimamiwa vizuri, kwa maana ya mtendaji na kamati yake ya viongozi, kamati ya viongozi ya kijiji na kata waliokuwa wanasimamia mradi huu hawakutimiza wajibu wao ipasavyo. Sasa kwa sababu serikali tuna utaratibu wetu, kwa hiyo jambo hili tulishalipeleka TAKUKURU na TAKUKURU tayari ishaanza kuchukua hatua kwenye maeneo ambayo wameshaanza kuyabainisha kwenye ushahidi. Kwa hiyo wanakamilisha taratibu zote ili wale wote ambao wanatakiwa kuchukuliwa hatua za kinidhamu basi wapelekwe kwenye nidhamu, na wale wanaohusika kwenye taratibu za kimahakama zitaendelea taratibu za kimahakama kama sheria ya nchi yetu inavyotutaka.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.